Habari zenu, hebu tujifunze matumizi ya have to, has to na had to kwa tafsiri ya lazimika. Kwenye hali ya kutenda, yani active voice, have to, has to na had to hufuatiwa na tendo katika base form, yani kitenzi katika hali isiyobadilika. Kwa mfano, unaweza kusema tunalazimika kuwalinda wazee wetu kutokana na uviko 19. Unasema we have to protect our elders from COVID-19. Wewe utalazimika kuvaa barakoa. You will have to wear a mask. Mimi nitalazimika kuzungumza Kiingereza. I will have to speak English. Je, wewe unalazimika kuchukua pesa? Do you have to take some money? Kama jibu ndio, unasema yes, I have to take some money, au utasema yes, I do. Kama ni hapana, unasema no, I don't have to take some money, au utasema no, I don't. Inatosha kujibu hivyo. Katika nafsi ya tatu umoja, yani yeye, he, she, it, unatumia has to kwa tafsiri ya lazimika au lazimu ikifuatiwa na tendo katika base form. Kwa mfano ukisema yeye mwanamke inamlazimu kuvaa barakoa, utasema she has to wear a mask. Jenny analazimika kuja hapa kesho, unasema Jenny has to come here tomorrow. Katika kuuliza utasema je, yeye mwanaume analazimika kuja? Utasema does he have to come? Hautumii tena has, unatumia have kwa sababu ya does. Does he have to come? Kama jibu ndio utasema yes he does, au hapana utasema no he doesn't. Inatosha kujibu hivyo. Katika wakati uliopita tunatumia had to kwa tafsiri ya lilazimu au lilazimika. Kwa mfano kusema mimi nililazimika kulipa kodi. I had to pay tax. Wao walilazimika kunisaidia. They had to help me. Unaona? Je, wewe ulilazimika kuzungumza Kiingereza cha Marekani? Did you have to speak American English? Kama jibu ndio unasema yes I did, au utasema no I didn't. Inatosha kujibu hivyo. Katika hali ya kutendewa, yani passive voice, have to, has to na had to hufuatiwa na be plus the verb in past participle. Mfano, watoto wote watalazimika kulindwa kutokana na mlipuko wa kirusi cha corona. All children will have to be protected from the coronavirus pandemic. Yeye mwanamke alilazimika kuchanjwa kwa sababu yeye ana kisukari. She had to be vaccinated because she is diabetic. Je, wewe utalazimika kufundishwa Kiingereza? Will you have to be taught English? Kama jibu ndio, unasema yes I will, no I won't.